Sasa mama, usinipigie bwana, nitumie email bwana. Nyie vipi bwana, nyie si shamalizana?
Dalali, umefanya nini dalali? Angalia mume wangu amemvunja shingo, amemvunja mkono. Ni ile nyumba uliotupangishia. Na nyumba uliotupangishia ni ya mwanajeshi na afisa usalama. Wakajua sisi ni wezi wakatupiga mimi mpaka mimba yangu imetoka.
Ah, nisikilize bwana, wewe ndo tulikubaliana bwana, sio mke wako bwana. Kwa nini mko nataka nyumba aina gani bwana?
Sikilize dalali, tulikuwa tunahitaji nyumba yenye usalama.
Sasa si ndo ile nyumba ina usalama, kuna mwanajeshi na afisa usalama mule, automatically usalama huko. Hakuna wezi wanaweza kaja kwenye ile nyumba bwana.
Sio hivyo dalali, tulikuwa tunahitaji nyumba yenye fence ambayo itakuwa ina usalama. Naona hata wezi wakija hawezi kuingia wala kuvunja vioo. Wala watoto wengi hawapo.
Ah, hapana, mmenyosha maelezo bwana, tukutane mwezi ujao bwana. Wewe ukasema dalali, mimi nataka nyumba yenye usalama. Sio kusema mambo ya fence bwana. Toka bwana, focus na mambo yako bwana. Halo?
Kwa hiyo dalali, hela yetu.
Focus na mambo yako. Eh, halo boss. Hiyo Corolla umesema nimepata mteja unauza shilingi ngapi? Corolla milioni 150. Kwani umeipaka Corolla? Ah, tuji tena bwana, hatuji tena. Pambana. Corolla bwana, si tumezoea bwana kwa 200,000 mpaka 150,000 bwana. Ah, hatuji tena bwana.